Na wito umetolewa kwa wazazi eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma kuwa karibu na wanao kwa kuwapa malezi bora yatakayowaepusha kujiingiza kwenye visa vya maadili potovu, hasa msimu huu wa likizo ndefu. Pati Makoha Mamai ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi maeneo ya Mlima Elgon.
Baada ya takwimu za hivi punde kuashiria kuwa eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma linaongoza kwenye visa vya mimba za mapema, wazazi eneo hili wamehimizwa kuwapa ushauri nasaha wanao, hatua ambayo huenda ikachangia kuzuia mimba za mapema miongoni mwa wasichana. Morris Wetala ni naibu chifu wa kata ndogo ya Chesikaki.
Tumekuwa na changamoto kidogo kwa ajili ya mimba za mapema. Tumekuwa hata asubuhi ya leo tumepata kesi mbili za watoto ambao wamekuja kwa ofisi wakiwa wamepachikwa mimba na watu ambao wanajulikana, wengi wametoroka, lakini hizo kesi zote moja tumemrefer katika seli wakati huu, police station ya Chesikaki, ili wafanye uchunguzi na wapate yule ambaye anahusika ili kwamba sheria ikachukuliwe dhidi yake. So nataka kuwaonya na pia kuwatahadharisha na pia kuambia wazazi tukue majukumu yetu ili kwamba tukalinde watoto hasa wasichana. Huo muda mrefu wa likizo ambao tuko nao tukielekea Krismasi. So kwa hivyo wazazi wachukue jukumu la kuelekeza watoto na kuwapatia malezi yaliyo bora ili wasipatikane katika hali hiyo.
Akizungumza katika chama cha ushirika cha New Chesikaki kwenye hafla ya kukipokeza cheti cha kuruhusu chama hicho kuuza zao la kahawa kwenye soko la kimataifa, Wetala aidha amewataka wakongwe wanaopokea pesa za uzeeni kujitenga na matapeli.
Serikali imeleta list ya watu ambao walikuwa wameandikishwa na hao watu watapewa muda ili kwamba waangalie warekebishe iwapo kuna makosa katika majina na vitambulisho vyao ama stakabadhi zao ambazo walikuwa wamepeana, ili kwamba baadaye wataitwa ili wafungue akaunti kwa benki na ili pesa zao zianze kukuja. So kwa hivyo saa hii hakuna mtu analipwa, ila kuna watu wachache ambao walikuwa wamejiandikisha mradi wa kwanza wa mwaka 2017 ambao walikuwa hawajapata pesa kwa huu muda wote. Ripoti ambazo tunapata imesemekana kwamba wachache ambao wamepatikana hasa kwa area yangu ya Chesikaki ni kwa mama karibu wanane ambao inaonekana kuna watu ambao walikuwa wanachukua hizo pesa kwa niaba yao, na imekarimu hawa watu ambao ni wazee wana mahitaji yaliyo makubwa, lakini watu ambao wanafanya jambo kama hilo, sisi kama serikali tunafuatilia ili tupate ukweli, uhakika wa haya mambo, na mtu akipatikana kwamba amehusika katika hali hiyo atachukuliwa sheria. Kwa hivyo kwa wachache ambao wameenda mpaka kwa benki, kuna mmoja na pesa ambazo zilikuwa kwa account wakati huo inaonekana alikuwa na pesa 96,000, lakini 4,000 ilikuwa imepatikana. So kwa hivyo inaonekana kuna watu watapeli ambao wako hapa katikati.
Baadhi ya wakulima wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha New Chesikaki Jackson Chebus wakitaka wakulima kuzingatia kilimo hai maarufu kama organic farming.
Shirika la Solidarity tumepatana na hili shirika sasa ni miaka 3 na imetusaidia upande wa organic farming. Na ninapoongea hivi, wakulima wangu wamefunzwa jinsi ya kutengeneza mbolea ya organic farming. Kupitia kwa ushirikiano wa Solidarity, pia society yetu imepata production ya kutosha.
Tumeletewa certification certificate ya kuruhusu New Chesikaki Factory kuuza kahawa yake directly ng'ambo. Hii itakuwa nafasi nzuri kwa watu wa Chesikaki au wakulima wa Chesikaki kupata pesa ambayo itamaliza umasikini.
Chief Officer na Director of Agriculture wamekuwa hapo kwa society kujionea na wameona kwamba kweli hii society iko kwa mwelekeo mzuri, na wanataka kamati hii endelee kufanyia mkulima kazi. Mambo ya porojo hiyo wamesema hakuna mahali itapewa nafasi tena.
Pati Makoha Mamai, Runinga Magharibi, kaunti ya Bungoma.